Nitaweza nikaipa familia pole, maana yani wameachwa na mtu mkubwa ambao walikuwa wanampenda. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunatembea pamoja, alikuwa mtu wa watu, alikuwa mcheshi, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake. Kwa yani kiukweli, yani familia nitaipa tu pole, maana yani wamepoteza mtu mkubwa sana.
Hapana. Hii hapa ni wali wa shambani.
Hii hapa,
Mchele wa shambani sio wali, mchele wa shambani.
yeah. Hii hapa ni mchele wa shambani. Nyie hamjatuletea zile mambo za store.
Hamna.
Yeah.
Onja kwanza tu kidogo hapa.
Nipe tu kidogo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview nimekusogezea wanafunzi wa sosiali. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupiga nao mastori, uweze kutuambia kile ambacho wako nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Eh bwana, kama wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unafuatilia mambo hapa nyumbani kwetu, utakuwa uliweza kukutana na ile taarifa ya dada yetu mpendwa ambaye aliweza kutuacha. Sasa leo wanafunzi wao wa sosiali wamekuja hapa kwa ajili ya kusaidiana na familia kwa ajili ya yale mambo ya upishi upishi, kuja kusaidia leo. Niachie muda wako, wekeza muda wako Sadi TV uweze kupata kila kilicho na umuhimu kila itwapo leo. Subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu. Atupoi atuboi. Naanza kupiga story na mmoja mmoja, niachie muda wako. Kaka, inakuwaje?
Kama kaa fresh
Uko poa? Na kuona umewaka.
utawala.
Pole kwanza.
Asante, tushapoa.
Mshapoa.
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Sebastian Mwamba alimaarufu kama Promax.
Sebastian Mwamba. Unaweza ukaniambia kwamba Sebastian Mwamba kwamba kwanza hapa nakuona umepigilia moja kati ya nguo fulani hivi ambayo tukisoma hapa imeandikwa Amour pour toujours. Unaweza ukaniambia kwanza Amour pour toujours inahusiana na nini ama inamaanisha nini?
Ambapo toujours huyu hapa ni kama ujibu wetu ama jibu letu. Tukisema mémoire de la vie scolaire tunajibu amour pour toujours. Kwa Kiswahili upendo kwa watu wote yani. Kama hivyo.
Kwa ninavyoelewa mimi najua leo wanaopika hapa ni wanafunzi wa sosiali kwa ajili ya kuja kumwakilisha ndugu yao kama hivyo. Labda lakini hapa naona kama mmepigilia nyinyi wote nguo fulani fulani ambazo zinafanana. Unaweza ukaniambia hizi nguo ni za nini hasa?
Hizi nguo kwanza ni jezi, alafu kunyuma imeandikwa mémoire de la vie scolaire.
Yeah.
Kwa hiyo hapa kwanza sio sociale. Toa kwanza, hiyo hapa ni kundi, hii hapa ni promotion. Sociale ilipiga jana kule G1.
Yeah.
Hapa ni R1 ambayo inapiga hapa ni mémoire de la vie scolaire. Hii hapa ni kundi yani kama hivyo.
Yaani tuweze kusema kwamba hii ni kundi ya marehemu lakini sio sosiali.
Yaani ni social la ni kundi. Yaani social ina vitu tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti, mapromosio tofauti.
Yeah.
Ndo kama hivi. Yaani hii ndo promotion yake sasa.
Yeah. Na sister yetu ambaye aliwaacha kwenu, nyinyi mlikuwa mnamchukuliaje kwa mfano?
Kama rafiki, kama dada, na ndio maana tunaona hata kwenye risala yetu tulimuita kama mtoto wetu wa mwisho kwa sababu alikuwa ni rafiki yetu sana.
Kwa nini mtoto wenu wa mwisho?
Kwa sababu tulikuwa tunampenda, tuliishi naye vizuri, hakuna ugomvi nini kama hivyo.
Ukimpenda mtu unamuita mtoto wenu wa mwisho au kuna sababu nyingine?
Sababu zipo kwa sababu kuna mtu kutokana na hali yake unavyoishi naye lazima utampatia jina.
Mimi nataka sasa nijue hali hata mbili tatu ambazo zilisababisha mpaka umpe jina hilo.
Hali kama hizo ni kwamba kwanza alikuwa ni mcheshi, alikuwa na fujo fujo na watu, alikuwa ni mtupisi.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Yeah. Na kwa siku ya leo mmetuandalia vitu gani na vitu gani?
Kwa maandalizi yetu mtayaona. Maana ukipenda kabisa kujua maandalizi yetu, nenda kakaa pale msibani, maana utayaona tu ni maandalizi yako fresh.
Yeah. Labda nisiwe na muda mwingi wa kuongea nawe kwa sababu nitaongea na watu wote, labda uweze kuniambia tu kwa kumaliza neno moja kwa familia.
Cha kwanza tunatoa pole, na cha pili tutongana na familia mpaka mwisho wa msiba huu.
Yeah. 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 Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Eh bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, kama unavyoona hapa nimeweza kumalizana na wa kwanza, naenda kumtafuta mwingine tuweze kuongea nao mawili matatu, tuweze kutuambia kile tu ambacho wako nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Hakikisha una subscribe, una like, unakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu za saizi. Kwanza tunaendeleaje?
Ah, salama. Fresh.
Familia nyumbani nini?
Haijambo.
Jina nani?
Jena Icon.
Ekone.
Yeah.
Kuna kundi la Amour pour toujours ama tuseme Mémoire de la vie scolaire, wewe umesimama kama nani?
Memoire de la vie scolaire. Mimi anasimama kama tu mtu tu kawaida tu, sio kiongozi, sio nani, ila ni mtu kawaida tu.
Yeah.
Yeah.
Dada aliyetuacha kwenu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu wa muhimu zaidi sana kwetu. Yeah. Na tunabaki na majonzi makubwa sababu ni dada yetu, tulimpenda sana, ila Mungu kampenda zaidi yetu.
Yeah.
Yeah.
Labda mnaweza mkawa na unaweza kuwa na neno lolote la kuambia familia nini?
Acha kwambia familia ni pole tu. Yeah.
Unaweza ukaiambia tu familia pole.
Nimependa sana. Sina muda mwingi wa kuongea kwa sababu watu ni wengi, kwa hiyo nashukuru kwa hayo machache yako. Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, tunazidi kuendelea, naenda kupiga story na mwingine. Blaza, inakuaje?
Salama kwema?
Kama kawa.
Kama dawa.
Nakuona kwanza umewaka.
Ah, sijawaka.
Hujawaka. Umepoa.
Nimepoa.
Jina lako nani kaka?
Mr. A.
Mr. L. Cha kwanza naona kabisa hapo unapigilia mpaka wali ya msibani. Unaweza ukatuambia tu kwa machache labda tuseme hii ni wali kwanza ya store au?
Hapana. Hii hapa ni wali ya shambani. Mchele wa shambani sio wali, mchele wa shambani.
Yeah. Hii hapa ni mchele wa shambani. Nyie hamjatuletea zile mambo za store.
Hamna.
Yeah.
Onja kwanza tu kidogo hapa.
Nipe tu kidogo. Mimi nilivyozoea sasa hivi mambo yote ambayo yanafanyika sasa hivi wanatumia vile vya store, lakini nyinyi mmetuletea tofauti sana, mmenunua dukani kabisa.
Hapana, sisi tuko serious maana tunampenda mtu wetu ambaye ametuacha.
Tukiachana na swala la kundi, mtu aliyetuacha kwako alikuwa kama nani?
Ah, yeye alikuwa kama rafiki yangu unasikia.
Yeah.
Hata nikikuonyesha hata picha ambayo tulikuwa tukishikwa, ilikuwa ni picha za kutabasamu nini, furaha nyingi sana.
Yeah. Ni kitu gani ambacho utakimisi kutoka kwake?
Mimi nitamisi tu sana, nitamisi hata cheko zake nini, unasikia alikuwa mtupisi sana.
Neno moja kwa familia labda.
Mungu tu awafariji sana maana wako kwenye kipindi kigumu.
Yeah.
Wako kwenye kipindi kigumu, kwa hiyo Mungu awafariji.
Yeah. Nimependa sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, tuzidi kuendelea. We ongeza kuwekeza muda wako Sadi TV ili uweze kupata update kila itwapo leo. Ni time ya kupiga story na dadangu. Dada, inakuaje?
Poa.
Mzima? Na kuona dadangu kwanza. Unaweza kuongea kitu gani kuhusiana na situation ya leo, Mungu kuamsha salama?
Namshukuru Mungu maana nimeamka salama.
Yeah. Jina lako nani?
Lois Briella.
Loi nani?
Lois Briella.
Unaweza kuongea kitu gani kuhusiana na dada yetu ambaye alituacha?
Mimi niseme kwamba niliumia sana maana alikuwa mtu wangu wa karibu sana, ni rafiki yangu. Yaani nilivyopokea taarifa mwenyewe sikuamini mpaka nilichukua hatua nikafika kule nikaenda kumuona kweli, niliumia sana maana alikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Situation kama hii ambayo tunaiona leo, mmekuja kufanya yale ambayo tumeyazoea kwa ajili ya kuja labda kuiliwaza familia, kitu kama hichi ambacho mnakifanya leo hapa ni waga mnakifanya kila wakati au leo ndo mara ya kwanza?
Mimi niseme kwanza mi ambao wanapika hapa sio promosio yangu, lakini mimi niko hapa tu kama rafiki, maana nilikuwa hapo msibani nikaona wako hapa ndo nikaja hapa.
Yeah. Wewe labda ni promotion mwaka gani?
2018.
2018 ambao wanapika hapa ni promotion mwaka gani?
Sikumbuki, sijui. Ila nahisi ni promosio ya nani, ya marehemu.
Yeah. Neno moja labda kwa familia.
Niseme tu pole sana, Mungu azidi kuwa mfariji kwao. Ya maana bila Mungu hawatoweza kweli, maana alikuwa msaada mkubwa kwa familia.
Nimependa sana dada yangu na pole pia.
Asante.
Iwani mtazamaji wetu wa Sadi TV, tuzidi kuendelea kupiga mastori na watu ambao tumewakuta hapa kwa ajili ya kujua chochote kile ambacho kinaendelea. Sister, habari yako?
Ni nzuri.
Unaendeleaje?
Niko sawa.
Familia iko vizuri?
Iko vizuri kabisa. Yeah.
Ya, labda jina lako nani?
Naitwa Esteria Dasa.
Esteria Drasa.
Yeah, ndio jina langu.
Unaweza kuongea kitu gani tu kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea leo?
Kitu ambacho nilicheza nikakiongea.
Yeah.
Nafikiri hapa tuko wanafunzi na tumekuja hapa kwenye kufariji familia ambayo imeachwa na rafiki yetu ambaye anaitwa Dasha Plan B.
Yeah.
Yeah, kwa siku hii yani tumekuja kuweka nani yani kitu kama faraja kwenye familia, tumekuja kuomboleza pamoja nao. Kwa hiyo yani ni kitu cha kuweka moyo kwenye nani, kwenye familia.
Yeah.
Yeah.
Labda unaweza kuiambia familia kitu gani?
Nitaweza nikaipa familia pole maana yani wameachwa na mtu mkubwa ambao walikuwa wanampenda. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunatembea pamoja, alikuwa mtu wa watu, alikuwa mcheshi, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake. Kwa yani kiukweli yani familia nitaipa tu pole maana yani wamepoteza mtu mkubwa sana. Yeah.
Poleni sana.
Asante, tumesha.
Yeah. Mtazamaji wetu wa Sadi TV, nazidi kuendelea kupiga mastori, kuongea na watu ambao nimewakuta hapa kwa ajili ya kujua chochote kitu. Ni time ya kupiga story na brother yangu. Brother, inakuaje?
Safi, kwema.
Ya, pole kwanza.
Shukrani sana.
Ya, bila hata kuambiwa najua wewe ndio kiongozi. Ya, bila hata kuambiwa labda jina lako kiongozi.
Ndio. Mimi kwa jina naitwa Shukuru Lwanusha Edward Shuskomodo Wasafi, mtoto wa mama Oji Baba D Baba Fidel.
Baba Fidel.
Yeah.
Unaweza kuongea kitu gani kuhusiana na situation ya sister yetu alivyotuacha kama hivyo?
Kwa Kwenye situation ya kutuacha, sister aliumwa.
Yeah.
Kiukweli aliumwa kabisa. Ni tulipata hiyo taarifa, sister aliumwa, tukaja kumuona, lakini yeye alituambia kuwa anaendelea vizuri. Ila ilikuwa bahati akawa ametuacha hivyo. Ndio.
Na alivyokuja kuambia kwamba anaumwa, aliwaambia kwamba anasumbuliwa na kitu gani?
Sisi tulivyokuja kumuuliza alisema kuwa ana matatizo ya moyo na tumbo ndio inamsumbua, basi alishia hapo tu.
Yeah.
Yeah.
Kuhusiana na swala la tumbo, alivyowaambia kwamba anasumbuliwa na masuala ya tumbo, amkumuuliza chanzo labda ya tumbo ni nini?
Alisema tu tumbo linauma, akadai labda ni madonda tumbo.
Yeah.
Ikawa iko hivyo tu, lakini mengine hatukuyafuatilia kiundani zaidi.
Na hichi kitu ambacho mmekifanya leo, mmekuja kufanya kwa sababu ni yeye au mnafanya kwa yeyote yule?
Kwanza mimi sikufiche, Dasha alikuwa ni kiongozi. Dasha alikuwa ni mwandishi wangu kwenye kundi letu.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi tumwenzi kwa hivi, na hatujaanza hivi tu.
Yeah.
Tulitengeneza sanduku kule, lakini pia tukaja tukapika hapa.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Ukisema kwamba mlitengeneza sanduku, mimi nilivyosikia tetesi kwamba sanduku litengenezwa na wanafunzi wote wa social, lakini hapo unaniambia kwamba ni nyinyi, labda utuweke wazi hapo tufungukie.
Mimi labda nisikufiche, kuna kitu unaweza ukatoa idea alafu ukasapotiwa, lakini mwanzilishi akaitwa ni mtu mmoja.
Yeah.
Tulisema sisi tutatengeneza sanduku. Sawa. Baadaye sikusema hivyo, wanafunzi wengine ndo wakasema basi kama mmeona hivyo, sisi tumeamua kuwasapoti. Ndo wakaja kutusapoti, lakini ambao walianzisha hiyo idea na kiwango kikubwa kabisa kwenye ule mchakato wa kutengeneza sanduku kimetoka kwetu.
Lakini tuseme wanafunzi wengine waliochangia ile michango nini?
Ndio michango ilichangizwa na sosiale kama sosiale nzima tulipika jana. Ila hii hapa ni Mémoire de la vie scolaire ndo tumepika leo. Hii sio sociale, ni Mémoire de la vie scolaire. Japokuwa ni tuseme kama ni branch ambayo imetoka msosiale. Iko hivyo.
Ameacha pengo gani kwenye kundi?
Kweli kwanza hili ni jambo ambalo halijawahi kututokea.
Yeah.
Kuachwa na mpendwa wetu wa karibu kwanza tangu tunasoma. Kuachwa tu na mwanafunzi ambaye tulikuwa tunazoeana naye ilikuwa haijawahi kututokea. Lakini ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa hiyo tuna majonzi makubwa sana. Hatuna budi, yote ni mipango ya Mungu, tunatakiwa kukubaliana na hiyo hasara ambayo tushaipata tu.
Yeah.
Hakuna ambacho tunachoweza kugeuza.
Labda neno moja tu kwa familia.
Kwa familia mimi nasema kwa familia niwape pole, pia najipa pole na mimi kwa sababu sisi tulikuwa tunajihisi Dasha ni mwanafamilia wetu, maana shule tufanya tukawa kama familia moja vile.
Yeah.
Kwa hiyo pole kwao, pole na kwetu. Mungu abaki tu kuwa mfariji wetu, maana sijui kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kutufariji.
Pole sana brother.
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, usichoke kuwekeza muda wako hapa Sadi TV ukiwa na ripota wako wa entertainment Blue Boy Wakshua anazidi kutembea kutafuta wengine wa kuongea nao mawili matatu kuhusiana na situation.
Tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri na familia?
Ndiyo kabisa.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Johari.
Naitwa Johari.
Yeah.
Dada aliyetuacha kwako alikuwa nani?
Haya ni rafiki yangu kipenzi sana tu.
Yeah.
Ni kwa sana masikitiko makubwa sana kwa kuachana rafiki yangu mpendwa.
Yeah.
Kwa sababu kuna muda tunaishi naye hapa, tunapiga story hadi kwa inafika usiku, naenda kumsindikiza nyumbani kwao.
Kumkosa kwenye kundi, hii situation ya kumkosa kwenye kundi unaweza ukaiongeleaje?
Haya ni mimi najisikia huzuni sana kwa sababu alikuwa dada mcheshi, mchangamshi sana kwenye kundi. Ndiyo.
Na taarifa za msiba zilivyowafikia nyinyi kama wanafunzi, kwako kwanza ulijisikiaje?
Vibaya sana. Kwanza mimi sikuwa nafahamu, nilikutana nipo kanisani. Afu nikaangalia tu kwenye simu nikakuta ishakuwa ara wapo.
Uliumia sana.
Sana kabisa, hadi nguvu za kuimba sikupata tena kabisa. Ndiyo.
Hadi nguvu za kuimba ukupata tena kabisa.
Hamna. Hadi hivi kabisa tulikuwa tunaandaa mkutano, kwa sababu ya kifo chake nimeamua kusitisha hiyo mkutano, sitoimba. Ndiyo.
Umeamua kusitisha mkutano. Labda unaweza kuwa na neno lolote la kuongea kuifariji familia kama hivyo.
Mimi kwa familia naipa pole sana tu kwa kuachiwa na dada kama huyu, mchangamushi, yani familia yao alikuwa kama msimamizi, afu kama alikuwa akitetea sana familia yake. Ndiyo.
Kwa ulivyoishi naye ni kitu gani ambacho utakimisi kwake?
Yani mimi alikuwa mlezi sana wa mwanangu.
Huyu hapa.
Huyu hapa hivi. Alikuwa mlezi sana mtoto wangu, anamchukua ndaishi naye hapo kwao. Ikifika muda muda nakuja kumrudisha. Yeah.
Unasema kwamba mlikuwa mnaishi naye hivi, inaonekana wewe sio mwanafunzi mwenzake, wewe ni jirani.
Hamna, mimi ni jirani tu, tena rafiki kipenzi, mimi si mwanafunzi.
Yeah. Lakini leo umejumuika pamoja na wanafunzi kwenye hizi harakati za kupika pika.
Ndiyo, nimejumuika nao pamoja kwa sababu kuna rafiki yangu mpendwa. Mume wangu ndo mwanafunzi mwenzao.
Nimependa sana dada kwa muda wako na pia pole.
Abisha poa.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, tuzidi kuendelea, tuzidi kuongea na wachache wengi kwa ajili ya kupata chochote kitu. Dada, habari yako?
Blaza, habari yako?
Safi, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Namshukuru Mungu. Jina lako nani blaza?
Deiro tu.
Dero.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kwamba kwenye kundi wewe umesimama kama nani?
Ni kama tu mwanamemba tu ya mwanafunzi kawaida.
Yeah. Dada aliyetuacha kwako unaweza kumuongeleaje?
Mcheshi, mchangamfu kwa kila mtu yeyote ambaye anamuona.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye yuko peace kwa kila kitu.
Kumkosa kwenye kundi ni pengo la aina gani ambalo mmelipata?
Ni pengo kubwa kutokana na tulikuwa tumeshamzoea, kwa sababu kwanza mimi hapa tulikuwa tunaenda naye kwenye vikao pamoja ya kozi. Tunatoka hapa tunaelekea naye pamoja, tunapigiana vitu kama hivyo.
Yeah.
Ya
Unaweza ukawa na neno gani la kuifariji labda familia?
la kuifariji familia.
Yeah.
Siwezi, sina neno lolote la kusema hivyo kwa sababu kifo ni cha kila mmoja na kila mmoja atapitia kwenye hali kama hii.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme tu wavumilie na litapita kama jinsi mambo mengine yanavyopita.
Yeah.
Yeah.
Taarifa zake za magonjwa ulikuwa nazo?
Hapana.
Pole sana, pole kwa leo.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, naingia mpaka jikoni. Hii ni time ya kuingia jikoni.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Yuko poa. Mimi pia jificha humu labda mtaniona.
Unaendeleaje dada?
Yuko poa.
Labda jina lako?
Neema.
Neema. Neema ni mtu wa aina gani?
Ni mtu ambaye yuko very simple tu basi.
Yeah. Aliyetuacha kwako alikuwa nani?
Alikuwa kama seme kolege, rafiki, mtu ambaye tunachangia naye village moja.
Yeah. Kifo chake kwako kimeacha pengo gani?
Kimeacha pengo kubwa kwa sababu ni mtu nilikuwa zoeana naye vile, tulisoma wote kwanza kidato cha tatu mpaka tunamaliza. Niseme tu hivyo.
Unaweza ukawa na neno gani labda la kuishauri familia ama tuseme kuiliwaza familia?
Kwa kuliwaza, so kwa familia tu, hata kwetu, hata kwa watu wote waliokuwa wanamjua, ni Mungu tu atufariji sote kwa ujumla, maana ametuacha sote, hakuacha tu familia tu.
Yeah. Taarifa zake za magonjwa ulikuwa nazo?
Nilikuwa nazo, nilifika hapo kumuona, maana tuko majirani, sio mbali sana. Nilifika hapo kumuona, alikuwa bado ametoka ameruhusiwa mara ya kwanza, bado ameruhusiwa hospitalini, maana alilazwa kama mara mbili hivi.
Yeah. Mara nyingi kitu ambacho tumekizoea sisi, mara nyingi kinachosemwaga kwenye hotuba unakuta kinakuwa sio kile ambacho kimemuua marehemu. Labda unaweza ukaniambia kwa upande wako ulivyokuja kumwangalia alikwambia kwamba anasumbuliwa na kitu gani?
Yeye niseme kwa ni mtu ambaye hakutaka kwanza kuacha kwanza wazi sana magonjwa yake kwa watu. Alikuwa akidai kwamba tu tumbo kwanza linamsumbua sana.
Yeah.
Hiyo mwanzo mwanzo alivyolazwa mara ya kwanza. Sema kama tumbo linamsumbua sana kwa hakutaka sana kuacha private kuacha sana public, mahali sema kwamba alikuwa sema kwamba nikipona nitahadisia, nikipona nitawaambia, kitu kinisumbua sana zaidi. Kwa ndio hivyo.
Kwenu kama Amour pour toujours tuwaite hivyo, kwenu ameacha pengo gani?
Kwa hiyo tumeacha pengo kubwa mahali alikuwa kwenye kamati.
Yeah.
Alikuwa kwenye kamati, sema hapa kwenye akaingia kwa mama majukumu mengi mengi, sema kama ni ya magonjwa, yeye pia akajiona aje akasema nataka nijiuzuru, akaomba kujiuzuru kwenye kundi. Lakini alikuwa kwenye kamati yetu. Kwa hiyo akajiuzuru. Kwa tu akabaki kumemba tu kawaida tu basi tu kwenye grupu tunachangia mada hivyo basi. Ndio hivyo.
Ni kitu gani ambacho utakimisi kutoka kwake?
Sasa hapo kusema kitu labda ungesema vitu maana ni vingi.
Ya basi niseme vitu, niambie hata viwili vitatu basi.
Maana niseme kwa kwenye kundi letu ni mtu ambaye alikuwa mwongeaji sana kwenye kundi. Hakuwa yule mtu kwamba ati wiki ipite bila kuongea kwenye kundi au siku tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa changamfu sana kundi letu na kutoa sana ushauri kwenye kundi na kwenye sisi kwa sisi. Kwa hiyo ni vingi tu, sema naishia kwanza hapo.
Yeah. Pole sana.
Tumepoa ise.
Ya, pole.
Haya.
Lakini tuendelee kula wali. Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, nazidi kuendelea, natafuta hata wa kumaliza naye ambaye atakuwa hata ni mmoja wawili kama hivyo. Kama unavyoona hapa ni harakati za ugali zinaendelea endelea. Kwa mimi naangalia yeyote ule ambaye ataweza kuongea naye maneno matatu kwa ajili ya kuweza kumaliza maliza, kwa sababu wanafunzi bado ni wengi. Dada, habari yako? Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Familia nini?
Niko poa.
Ha?
Niko poa.
Jina lako nani dada?
Neema.
Neema. Unaweza ukaongeaje kuhusiana na situation ya dada yetu ambaye alituacha?
Ni huzuni sana tu.
No.
Ametuacha kwenye huzuni sana.
Yeah.
Maana alikuwa ni mwenzetu, tulishirikiana sana. Ila ndo hivyo.
Kwako alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kiongozi wangu.
Alikuwa tu ni kiongozi, tuseme zile hali za moment, tuseme kama yeah.
Kiongozi tena rafiki.
Labda kwenye kundi kumkosa mtu kama ule, kwenu unaweza ukaliongeleaje?
Ametuacha kwenye pengo kubwa sana.
Labda una neno lolote lile la kufariji familia, kuwaliwaza,
Mimi nawapa pole sana tu.
unawapa pole tu, ndio neno lako lote.
Pole sana tu.
Ni kitu gani ambacho utakimisi kutoka kwake?
Mcheshi sana. Alikuwa mshikamaji kwenye, alikuwa mpambanaji tena, yani mambo mengi tu ni.
Acha tuseme kwamba ugali usipoe, ila pole sana kwa waliowakuta. Pole pole pole. Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV online, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua. Nilikuwa napiga story na wanafunzi wa Memoire de la Vie Scolaire. Wameongea tu vitu vingi kuhusiana na mwenzao ambaye aliwaachaga siku za hivi karibuni. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Ni hapa hapa Sadi TV. Atupoi atuboy, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua. Ben camera niko na director Maston.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.